Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo? Mnaendelea vipi? Kumbuka kwamba hichi ndicho kituo nambari moja pekee cha Kenyan Media ambacho kinaanzisha kipindi alafu wengine wanafuata. Kwa hivyo kile ambacho ninakuomba ni support yako, tuendelee kufanya hichi kituo kiendelee kugrow, kiendelee kuinspire wengine. Na nielewa wapenzi watazamaji. So kuna taarifa ambazo zimeweza kunifikia kwenye studio, ninaomba tuweze kuziangazia kwamba Kindiki siku ya Jumamosi, I think Jumamosi itakuwa ni tarehe 1 Februari mwaka 2025, anatarajiwa kuweza kuzuru eneo la Embu, mahala ambapo ninaambiwa Kindiki ameweza kuandaa watu 20,000. Wananchi wameweza kupewa pesa na serikali 200 100, 200 100 ili kuweza kuleta wingi katika mkutano ambao Kindiki Kithure atakuwa anafanya upande wa Embu County. Je, ni kitu gani ambacho kimemfanya Kindiki kuweza kuamua kurudi eneo la Embu kufanya mkutano na watu 20,000? Ninaomba nikusomee taarifa hizi. Professor Kithure Kindiki also told his detractors in Mount Kenya region to brace for a fight, saying he was ready to kick off meetings in the region that could win back the people to President William Ruto's camp. Tunaambiwa kwamba Kithure Kindiki ameweza kuwasomea wale mahasimu wake. Detractors ni wale ambao wanang'ang'ania na yeye umaarufu wa Mlima Kenya. Sote tunajua ni akina nani? Martha Karua, Rigathi Gachagua pamoja na wengine. Ameweza kuambia kwamba wajitayarishe, kwani na yeye ameanza kuamua kupita eneo la Mlima Kenya ili kujaribu kuwarudisha wana Mlima Kenya ndani ya serikali. Of course hata yeye anajua kwamba wana Mlima Kenya wameondoka ndani ya serikali. But sasa yeye anasema kwamba ataanza kupita ili kurudisha wana Mlima Kenya ndani ya serikali. He announced that on Saturday, date 1st February, he will be back in Embu where President Ruto was heckled in November last year, where he will address a big meeting of 20,000 people and told the leaders to ensure it was peaceful. So tumeweza kuambiwa kwamba siku ya Jumamosi tarehe 1 Februari mwaka 2025, Kindiki atarejea upande wa Embu, mahala ambapo Rais Ruto alipigiwa kelele mnamo Novemba ili kuweza kuzungumza na wananchi 20,000. Mwanasiasa mgani ambaye amewahi leta wananchi 20,000 pamoja kama sio kuwalipa? Maybe sisi ndio tunazungumza na wananchi 20,000 kwa sababu sometimes kanda ambazo tunaunda hapa huwa inaweza gonga almost 20,000 views per day. Meaning tuko na uwezo wa kuweza kuzungumza na wananchi zaidi ya 20,000. Hakuna mwanasiasa yeyote kama sio mimi Ezra Osiemo, Eagle Ezra, mchambuzi wa siasa, ninaweza nikazungumza na umati kama huo. Not unless wananchi wamekuwa ferried, wameletwa na magari na wameweza kulipwa. Umeiona mwanasiasa mwenye ana attract watu wananchi 20,000? Raila amaitisha mkutano. Raila ndiye anaogopewa katika taifa letu la Kenya. Amewahi itisha mkutano ambao uko na wananchi 20,000 wanakuja pamoja hivi. Not unless mwanasiasa aende kama ni Nairobi azungumze na watu 5,000, aende Kisumu azungumze na watu 10,000, aende Kisii azungumze na watu wengine. That is when we can conclude he has summoned, he has ferried, he has called 20,000 people to listen to him or her. But Kindiki nao anatuambia kwamba Saturday, siku ya Jumamosi atakuwa anazungumza na wananchi zaidi ya 20,000 upande wa Embu. Na unasikia ameanzia Embu County, Mount Kenya East, mahala ambapo William Ruto alipigiwa kelele mnamo Septemba. Ninakumbuka kile kipindi William Ruto aliweza kukutana na Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua kwa mara ya kwanza, kipindi ambapo William Ruto aliweza kuhudhuria hafla ya kumwapisha askofu wa jimbo la Embu wa Kikatoliki. Ruto alipoweza kujaribu kuzungumza na wananchi alipigiwa kelele. There have been murmurs in the mountain that he has been avoiding meetings in the region so that he is not perceived as one championing the interest of the region. In the same manner, his predecessor, one of the ground for his impeachment of Mr. Gachagua in October, was his consistent clamor for the interest of the region. Gachagua sasa ameanza, yani Kindiki ameanza kuleta kisingizio, oh, hajawahi tembea leo na Mlima Kenya, oh, kwa sababu hataki viongozi wengine waanza kusema eti kwamba oh, na yeye ameanza kutetea eneo la Mlima Kenya peke yake. But ladies and gentlemen, in politics nothing happens out of a mere coincidence. Katika ulingo wa siasa hakuna kitu ambacho kinatendeka bila ya kupangwa na kupangiliwa. Kwa siasa mambo hutokea yakiwa yamepangwa na lengo fulani. Unahisi ni kwa nini Kindiki ameweza kuamua kurudi eneo la Mlima Kenya mnamo siku ya Jumamosi, na amesema kwamba atakuwa anazungumza na wananchi 20,000? Hayo ndio naomba niweze kukueleza. Kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, like video, bonyeza kengele, uweze kushare content hii kuelekea kwa grupu moja, tuweze kujaa kukua familia kubwa. Wapenzi watazamaji, ninaelezwa kwamba Kindiki ameamua kulipa wananchi kufika kwenye mkutano wake upande wa Meru, yani Embu. Serikali imeweza kuamua kulipa wananchi kufika kwenye mkutano wa Kindiki upande wa Embu, na wanataka kutuma ujumbe. Nothing in politics happens out of a mere coincidence. Wanataka kutuma ujumbe. Wao wenyewe wanajua kwamba eneo la Mlima Kenya limehama, but wanataka kutuma ujumbe. Reason number one ambayo inafanya Kindiki kuweza kurudi Mlima Kenya, Mr. Kindiki wants to stamp his authority as the kingpin of Mount Kenya. Yaani Kindiki anataka kuonyesha kwamba sasa yeye ndiye kiongozi mkubwa kutoka eneo la Mlima Kenya, hakuna kiongozi mwingine. And that is the reason as to why unasikia anasema kwamba anaenda kuzungumza na wananchi 20,000. Unajua Mr. Rigathi Gachagua amekuwa akiitisha mikutano mingi sana moso upande wa Wamunyoro. To make the matter worse, Rigathi Gachagua mnamo siku ya Jumamosi alienda kanisa upande wa Meru, akakaribishwa sana. Kitu hicho kimeweza kumuuma Kithure Kindiki. So Kindiki ameweza kuamua wananchi wakuwe mobilized ili waweze kutuma ujumbe kuelekea kwa Rigathi Gachagua kwamba hata sisi tunazidi kujipanga. Kumbuka kwamba Kindiki amekuwa akihost, amekuwa akifanya mikutano na wabunge kutoka eneo la Mount Kenya, Moso Mount Kenya East, mahala ambapo wamekuwa wakijadili mambo mawili matatu. But nimeweza kuambiwa na sources, reliable sources kwamba ile mikutano ambayo wamekuwa wakifanya, wamekuwa wakipanga jinsi ambavyo Kindiki atakaribishwa upande wa Embu, wakusanye wananchi ili wakuje kumsikiliza. So Kindiki wants to stamp his authority as a Mount Kenya kingpin. Na nielewa wapenzi watazamaji, anataka kusema kwamba yeye ndio kiongozi mkubwa kutoka eneo la Mlima Kenya mwenye anaweza akawaletea maendeleo, wala Gachagua hataweza kuwasaidia. The fact remains that wameweza kugundua kwamba the mountain is gone. So they are trying the best to win back the Mount Kenya people. Number two, kitu ambacho kimeweza kufanya Kindiki kurudi Mount Kenya kwenye mkutano ambao mnasikia tumeweza kuambiwa atakuwa anazungumza na watu 20,000. Mimi nitakuwa naangazia tu, nitakuwa naangalia nione, je, ataweza kuleta hawa watu 20,000 ambao ameweza kusema. Kitu cha pili ambacho kimeweza kufanya Kindiki kufanya hivyo, it is because Kindiki has sensed danger in 2027. He might be shortchanged. Kindiki ameweza kuona kwamba 2027 jinsi ambavyo mambo yanaendelea, huenda akaweza kubadilishwa, akaondolewa kwa kile kiti cha unaibu wa rais, eneo lingine likapewa. Kwa sababu gani?
Eneo la Mlima Kenya limeweza kukataa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. William Ruto amekuwa akifanya urafiki Western pamoja na Luo Nyanza, mahala ambapo anakaribishwa, kwa sababu Raila Odinga sasa hivi anapigiwa ubatu kuja kuchukua kiti cha African Union. Na kipindi ambapo Nyanza inamkaribisha, Western inamkaribisha, alafu Mount Kenya inamkataa, William Ruto atalazimika kuweza kupea zawadi sehemu ambayo inamkubali, ambayo ni sehemu ya Western ama Luo Nyanza, waweze kupewa kiti cha unaibu rais ili waweze kumpigia kura kwa wingi, kukwepa sehemu ambayo imemkataa. Na Kindiki ameweza kuona hivyo, akaona kwamba as per react 2027 huenda akaondolewa pale, mwingine aweze kupewa, because sote tunajua kwamba William Ruto ni kama mvulana mwenye anatumia msichana, akiona yule msichana amelose value anamwacha, anaendea mwingine. The same as William Ruto ni kama mwanadada mwenye anaonja mvulana, anamwacha, anaonja mvulana mwingine, because nowadays usidhani eti kwamba ni mvulana anakatia msichana peke yake, hata wasichana wanakatia wavulana. William Ruto now we are likening him to that situation, kwa sababu aliweza kumtumia Moses Kuria, Moses Kuria akamaliza, akaona Moses Kuria amelose value, akaachana na yeye. Akatumia viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kina Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro wakakosa value, ameachana na wao. Anataka kuweza kufanya nini? Anataka kuweza kuwaondoa kwenye viti mbalimbali. So there is a possibility that William Ruto might short change Kithure Kindiki. So Kindiki ameweza kusema kwamba asipo act, aanze kupita pita eneo la Mlima Kenya, aweze kuonyesha William Ruto kwamba na yeye yuko na uwezo wa kuweza kuwaleta wananchi pamoja, anaweza akaondolewa. So Kindiki ameamua kupita pita eneo la Mlima Kenya ili kuambia wana Mlima Kenya kwamba wasiondoke ndani ya serikali ili asije akaondolewa kwenye kiti cha unaibu wa rais. Number 3, the reason as to why Kithure Kindiki ameamua kwenda eneo la Mlima Kenya, they want to use a tactic of divide and rule so that William Ruto can get at least 1 million votes from Mount Kenya. Angalia, Kithure Kindiki anatoka Mount Kenya East, Rigathi Gachagua anatoka Mount Kenya West. Kindiki mikutano mingi ambayo amekuwa akifanya upande wa Karen, amekuwa akifanya mikutano na viongozi kutoka upande wa Mount Kenya East, Tharaka Nithi, Meru, Embu. Na huu mkutano ambao Kindiki anasema anaenda kufanya siku ya Jumamosi, mkutano ambao utawaleta wananchi 20,000, anaupeleka Mount Kenya East, Embu County, mahala ambapo William Ruto alipigiwa kelele. Kwa sababu gani? Anataka kuweza kuambia kwamba Mount Kenya East tangia taifa letu la Kenya lilipoweza kujipatia uhuru, hatujawahi pata cheo kikubwa kama unaibu rais. Kwa hivyo sasa hivi mimi ndio mkubwa kutoka hapa, mnapaswa kuweza kunisikiliza, niwape mwelekeo kuelekea kwa serikali. So Kindiki anataka kuweza kuteka nyoyo za Mount Kenya East kwamba wasalie ndani ya serikali. Kama Mount Kenya East, yani Mount Kenya West watahama kutoka kwa serikali, at least William Ruto aweze kupata kura za Mount Kenya East. That is their tactic. Because Mount Kenya West nao tukubaliane imekwisha enda. Hata Mount Kenya East imekwisha enda, lakini serikali ya Bwana Ruto inataka kujaribu kuzuia wasije wakaondoka ndani ya serikali by using divide and rule. Aweza kuambia kwamba unajua sisi hatujawahi pata hichi cheo kabisa. Kwa hivyo tunafaa kushikana ili tuweze kuleta maendeleo. Na nielewa wapenzi watazamaji. Yeah, that is the tactic ya divide and rule. Number 3, number 4, wapenzi watazamaji, sababu ambayo imeweza kufanya Kindiki kufanya hivyo, Kindiki wants to test the water in Mount Kenya before President Ruto comes for some rallies. Andielewa? So Kindiki umeweza kusikia akisema kwamba anataka kurudisha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali. Kindiki yeye mwenyewe anajua kwamba November pale Embu Ruto aliweza kupigiwa kelele, aliambiwa Ruto must go, we don't want you. So kitu ambacho Kindiki anataka kukifanya ni kuenda kutest maji, kutest unga pale kwa ground, aone je, Bado wananchi wamemkataa William Ruto ama wameweza kusahau? Kwa sababu baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani, ground iliweza kuteleza. Nayo ni kitu ambacho wanakijua. That is the reason as to why President Ruto has been avoiding many rallies to Mount Kenya East or Mount Kenya West. Ruto akajaribu maji upande wa Embu akapigiwa kelele. So Kindiki kitu ambacho anakifanya, anataka kutest maji, aende akikaribishwa na wale watu 20,000 ambao wameweza kusema. So what they are going to do is this. They are going to continue mobilizing people to send some signals to opposers that we can do this. Mlima iko intact, mlima iko pamoja. Alafu ninaambiwa kwamba hivi karibuni Rais Ruto anatazamiwa kuweza kuzuru eneo la Mlima Kenya. So Kindiki ameweza kutumwa kwenda kutest maji aone yako aje, wananchi watampigia kelele ama wananchi watamkaribisha. Number 5, the reason as to why Kindiki ameweza kuamua kuenda Mount Kenya East or kwenye mkutano, they want to counter Rigathi Gachagua's influence. Wanataka kuweza kusimamisha umaarufu wa Rigathi eneo la Mlima Kenya. I'm very sure wataenda wawape 200 200, alafu wawaambie unajua sisi ndio tuko kwa serikali, sasa itabidi mkae kwa serikali tuweze kuwapea maendeleo. Rigathi hawezi akawapeleka mahali. That is what they are going to do to counter Rigathi Gachagua's influence. But sasa kitu ambacho hawajui ni kwamba Mlima Kenya ikishaamua imeamua. Wao wakishaamua hivi wameamua because of betrayal, because of unfulfilled campaign promises, because of punitive policies from government and other reasons. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, unahisi huu mkutano wa Rigathi wa Kithure Kindiki upande wa Embu siku ya Jumamosi ambao ameweza kutuambia kwamba ataleta wananchi 20,000 utakuwaje? Si huu mkutano ni wa kisiasa ambao wameweza kutumia pesa. Mwanasiasa mgani ataleta watu 20,000? Sema nasi. Narejea na mengi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya. Wacha nikimbie mazishi mahali fulani, tutapatana baadaye.